So mi ni Judith Hoyo, msimamizi wa Disability League, na ninawakaribisha sana DAPK kwa kuwa mmefika nyumbani. Alama ya chui ni alama ya ujasiri, alama ya chui ndio nyumbani, si ndio? So as a representative of persons with disability, I really advocate for the chances and the opportunity and also including persons with disability in the political space. Anyone who wants to join Disability League, you can come in contact with me. And I believe that as we are having our party leader as our presidential candidate, the persons with disability in this country shall never be forgotten. And the person in this country will have an inclusive education, transport system, and inclusive as any other Kenyan. Vijana wengi si wameuliwa during the Gen Z movement when we were fighting for finance bill. And so many people have been rendered as people with disability. And we are saying that their journey is not ended because they have someone who is echoing their voice and someone will make them still come out. Hata kama tunakuja kwa mikokojo, even if you are coming with our wheelchair, even with our white cane, we will fight for our country. Si ndio? Thank you.
Asante. So wale wote wamejiunga na chama chetu siku ya leo, twataka muwe ambassadors wazuri wa chama chetu. Chama chetu cha DAP Kenya kimekuwa chama cha kutetea Wakenya wote, a party of inclusivity, particularly for our youth, our women and persons with disability. Juzi tumepokea award kutoka, oh, Judy, where was that? The award? Tulipata award kutoka kule Uingereza na Judy ndiye alikuwa team leader wetu kule. Tulienda kuipokea na tukatambuliwa Kenya nzima kama chama kinachojali haswa wale persons with disabilities, and we remain champions. So kwa kila sub county, kwa kila county ya Kenya, kama kuna walemavu, kuna wowote ambao huwa physically challenged, ninyi ndio mtaenda kuwa sauti za wanyonge na kutetea wale wote. Judy is the one who will be leading our team here. Mkiwa na habari kutoka kwa constituency zenu ama county zenu, tafadhali wasiliana na makao makuu ili muweze kupata programs zile tunaendesha kama chama za empowerment na protection ya persons with disabilities. Ndio sababu nilitaka mjue siku ya leo, na vile vile vijana wetu ma Gen Z. This is one of the youngest parties in Kenya, but it is also one of the parties ambayo imetetea vijana katika taifa letu la Kenya. Nataka msikie from one of the champions, kijana wetu Ken Babu from Kisumu County, who will tell you what DAP is doing. Yale maandamano yalikuweko ya Azimio, we were in the front line. Ya 2024 ya ma-Gen Z, huyu Ken Babu alikuwa kule, na tungependa as you go to your constituencies, those who are going to make a difference in the next election ni ma-Gen Z. Kama una mtoto kwa nyumba yako amefikisha miaka 18, tumeweka pressure mpaka Zakayo ametoa ile pesa alikuwa ameweka ya vitambulisho ya 300, ati replacement ya kitambulisho ni 1000. Tumemwambia ni haki ya kila Mkenya kuwa registered as a citizen. So as you go back, also tafuteni vijana mwaweke mbele in your constituencies, in your wards and in your counties. Please hear from our champion Ken Babu. Karibu, karibu.
Thank you so much, party leader na the delegation yenye iko hapa leo. Kwanza nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa chama. Mimi langu ni kwa Kasongo, na kwa niaba ya vijana nataka niambie Kasongo kwamba sisi tulishaamua kwamba wewe umeharibu nchi. There is no doubt kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliparticipate kwa kupiga wale vijana 60 risasi na wakakufa. I want to tell the regime kwamba those youth were not shot in bars. Neither were they shot at hotels. Walipigwa risasi kwenye parliament, wakafa pale. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Ruto must go call, sio to call for anything. A call for Ruto must go is a call for good governance. A call for Ruto must go is a call to end corruption. A call for Ruto must go is a call to ensure that the 60 soldiers who were shot are compensated. A call for Ruto must go is a call to ensure that we end nepotism in this country.
A call for Ruto must go is a call to ensure that we do not find ourselves in a situation of 42 versus 1. And that's what I want to tell the President Ruto and the regime of Kenya Kwanza. Kama chama tumeamua kwamba this must be the end of brutal regime. This must be the end of nepotism. This must be the end of tribalism. And this must be the end of election rigging. 2027 is a date that we are committed to ensure that we are taking not only Kenya Kwanza regime, but President William Ruto nyumbani. Nataka nimalize kusema hivi. Kuna jamaa alisema kwamba barabara kwenda Sugoi ati unapita sijui Nakuru, sijui wapi, hiyo ni refu. Nataka niwaambie kwamba hata kama ni kumkombolea chopa, tutamchukulia chopa afike mapema, ama namna gani? Tutamchukulia chopa afike? Afike wapi? Ati Ruto must do what? Ruto must? Ruto must? Na sisi kama chama tuko na presidential candidate Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hii country inataka mtu ako na vitu tatu. La kwanza ni integrity. La pili ni mtu anaheshimu principles of governance, anaweza kuwa accountable. La tatu ni transparency. Na wauliza jamani, mkiangalia Mheshimiwa Eugene hapa na amekuwa waziri, mmewahi sikia kuna scandal ya corruption? Mmewahi sikia kuna scandal ya kutokuwa accountable? Nataka niambie wale ambao wanatembea tembea kule nje wakisema ati oh, sijui kuna nani kuna nani. Sisi tunakuja kwa hiyo meza ya negotiation na presidential candidate, and we shall not take anything less than a party ticket, I mean the presidential ticket. Kwa hivyo waziri, nataka nikuambie na nikuhakikishie kwamba from the office of the Youth League, mimi nikiwa pale chairperson, tuko tayari kumenyana na hao jamaa, tuko tayari kupichana na hao jamaa. Na Eugene akisema fire tunasema nini? Akisema finya tunasema nini? Akisema kwisha tunafanya nini? Thank you so much. Karibuni kwa chama.
Mumesikia kijana champion wetu, si yako sawa? So hapa tuko na viongozi wetu wa DAP katika Nairobi, na kwa njia ya kipekee Chairman Mamati, nataka nikushukuru sana ile kazi umefanya na hawa chairman wetu wa Nairobi, mkiwa na Chairman Johnson ako wapi na team ya ANC. These two chairmen ndio wamecoordinate the entire Nairobi kuhakikisha ya kwamba wale wote walikuwa ANC na hawakubaliani na mambo ya broad based government, uwe ulikuwa ANC, uwe ulikuwa UDA, uwe ulikuwa sijui chama gani, hawa wamekataa, wamesema wanataka wawe in the alternative and incoming government. So leo, the two chairs, I want to thank you for your coordination and for your leadership. Bila hawa wanaume wawili kucoordinate, hii kazi imechukua wiki kadhaa, hatungekuwa hapa siku ya leo. Vile vile tunasema sio timu ya Nairobi peke yake, tuko na teams across the country. Tutakuwa tunaenda Nakuru kupokea wale wote ambao wamehama kutoka kule broad based wanakuja katika DAP. Tutawatangazia siku ya kwenda kule Pwani, na nashukuru sana Gobi na timu yako from Taita Taveta. Tuko na timu Kwale, kule Kilifi, kule Mombasa. Tutakuwa tunaelekea kule kupokea pia wale ambao wamekataa mambo ya broad based lies and broad based corruption and broad based tribalism. Wote wako tayari kujiunga nasi. So yale ambayo yametuleta hapa ni kuhakikisha ya kwamba you now get ready to start the journey ya kuingia kule State House. Ile the late Wamalwa kijana alikuwa anasema the Grand March to State House imeanza hapa Nairobi. Walikuwa wanasema Coast leads, others follow, but today we want to say Nairobi will lead, others will follow. So may you be remembered the day tunaingia State House kuunda ile serikali ambayo sasa tumeanza safari ya kuunda, na tutawakumbuka ni ninyi ndio mlichukua hatua ya kwanza kuimarisha chama cha Democratic Action Party of Kenya, kuunda serikali ijayo. Kile nawaeleza ni kwamba kuunda serikali hii tutahitaji vile wale wameshikana kwa broad based government, watu wa UDA, watu wa Ford Kenya, sasa ANC imeenda na vyama vingine pana zingine.
Wamechukua sasa ODM wameingiza kwenye broad-based government. So they have created what is called a broad-based government to ensure smooth re-election ya William Ruto in 2027. Leo from Chui House we want to say this, tumesikiza ODM wakiongea jana wakisema eti wao hawako kwenye